Waliimba watu wakati wa Nyerere alipokufa, tunashuhudia kuachana na ndugu yetu, ndugu yetu mwenzetu Mwalimu Nyerere. Kwa hiyo mimi ni ndugu yao, hawawezi kunichezea. Semeni amina.
Amen.
Mpunge na mikono, haleluya. Sasa mimi sinawaambia ukweli.
Katika maisha zipo hatua mbalimbali na hali mbalimbali ambazo anazipitia mwanadamu.
Huzuni, maumivu, mashaka.
Kwa kutambua hivyo, In the World Channel Tanzania tumeamua kukuletea kipindi cha Kipindi hiki kinakupa fursa ya wewe mtazamaji na msikilizaji wa In the World Channel kuweza kujua ni namna gani ambavyo kupitia matukio, kupitia visa na mikasa ambavyo watu wamekuwa wakipitia katika maisha vinakwenda kuwasaidia wengine, kuwaongoza na kuwavuta zaidi karibu na Yesu Kristo.
My Steps.
Nikukaribishe kuweza kufuatilia kipindi hiki In the World Channel Tanzania.
Kila siku za Jumamosi saa 10 kamili mpaka saa 10:30 kipindi cha My Step kitakuwa hewani.
Hivyo basi,
Share link, comment and like.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. In the World Channel, safiri salama. Naam, hujambo na karibu mpendwa mtazamaji wa In the World Channel Tanzania. Hewani ni My Steps, kipindi ambacho kinakupa fursa ya wewe mtazamaji na msikilizaji kuweza kutambua basi ni yapi ambayo Mungu ameweza kutenda katika maisha ya watu ndani ya ulimwengu huu. Na ikiwa wewe ni mzima wa afya, tunashukuru Mungu, na ikiwa basi afya yako imeleta mushkeli kidogo, basi Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema akujazie tena ubora wa afya yako. Leo hii ndani ya My Steps nipo na mgeni ambaye yeye ni mchungaji. Yeye anasema ni mstaafu, ila binafsi naona kana kwamba hajastaafu bado, maana kazi ya Mungu anaendelea kuifanya vile ambavyo inatakikana. Anaitwa mwinjilisti ama mchungaji Peter Kirulu. Yeye atakwenda kutujuza basi ni yapi ambayo Mungu ameweza kutenda katika maisha yake katika kipindi kizima cha kazi, lakini katika maisha yake kwa ujumla. Mchungaji, karibu sana.
Asante mtangazaji.
Tumefurahi kwa kukutana nawe katika kipindi hiki cha My Steps, kipindi ambacho kinatuvuta karibu na Yesu Kristo kutokana na yale ambayo Mungu ametenda katika maisha ya watu.
Sawa sawa.
Kwa huenda katika shuhuda ambayo unatoa, kuna mtu mahali fulani ataguswa na hiyo shuhuda na huenda akamtukuza Mungu ndani ya hiyo shuhuda. Na huenda kuna mwingine ambaye anapita changamoto kama ambayo uliipitia, huenda akajua kwamba kumbe yupo Mungu ambaye anaweza akatenda katika maisha yake pia. Kwa hiyo nikukaribishe sana katika kipindi hiki uweze kutujuza kile ambacho Mungu ametenda ndani ya maisha yako.
Asante mtangazaji. Ilikuwa ni mwaka 2002 nilipokuwa nimepata matatizo makubwa na nikaona mkono wa Mungu jinsi ambavyo unaweza ukasaidia watu wake. Mwaka huo nilikuwa nafanya kazi ya Mungu ya kuhubiri, lakini pia nilikuwa nafanya kazi ya umma. Nilikuwa mwenyekiti wa serikali ya kijiji. Na wakati huo tulipata semina za kuwashauri watu wakatae wananchi ambao hawawafahamu wanatoka wapi na wanakwenda wapi, kwa sababu kulitokea matukio ya wizi kwa kiwango kikubwa. Na mimi kama kiongozi nilifanya mihadhara mbalimbali ya kuambia watu tushirikiane, tuwataje watu wanaoonekana kwamba wanaleta uhalifu katika maeneo yetu. Kwa kweli kazi nilifanya kwa uzuri na kwa weledi, lakini wale watu waliokamatwa Wakawa kule rumande, walizungumza na kuulizana kwamba kwa nini tuko huku wengi hivi? Wakasema tuko huku kwa sababu ya Kilulu, huyo ndiye ametusababisha tuwe huku, maana amewafundisha watu watutaje. Basi wakasema huyu tumshughulikie. Kwa hiyo ndugu zao ambao hawakuwa wamekamatwa wakaenda wakapanga utaratibu, wakapanga kwamba tarehe 2 mwezi wa 4 mwaka huo wa 2002 saa 2 usiku watakuja kuniua. Wakapanga wao peke yao huko, mimi bila kufahamu.
Ndio.
Basi nikiwa naendelea na maisha yangu, nikiwa namwomba Mungu, naendelea kufanya kazi ya Mungu, asubuhi moja akaja mtu ninayemfahamu kwa jina na mahali anapoishi.
Ndio.
Kaniambia, bwana, naomba nikuone. Nikuja asubuhi sana. Akaja ameandika na kibarua kifupi. Kinaniambia, Mwinjilisti Peter Kilulu, fanya kila uwezalo tarehe 2 mwezi wa 4 2002 saa 2 usiku uwe haupo, maana kuna watu wanaitaka roho yako. Wakati yule mtu anakuja, zilikuwa zimebaki kama siku 2. Nilipata mfadhaiko na nikashindwa namna ya kufanya. Nikaamua kwenda magotini kumwambia Mungu kile nilichokuwa kimenisibu.
Ndiyo.
Na ile barua mtu aliniachia, na aliponiambia aliondoka mara moja. Kwa kuwa zilikuwa zimebaki siku 2, siku ya kwanza ikaisha, sijafanya lolote. Siku ya pili ikafika, sijafanya lolote, na nimeambiwa saa 2 usiku nitakufa.
Ambapo ndo siku hiyo ambayo imefika siku ya pili.
Imefika siku ya pili. Sasa mke wangu ananiambia si uondoke, nguvu za kuondoka hamna, uwezo wa kutembea haupo, mwili hauna nguvu. Nikamwambia mke wangu, mimi nasubiri tu saa 2 waje waniue, kwa sababu sioni hatia yoyote wala jambo lolote linalolifanya mimi waniue.
Wakati wametoa hiyo taarifa ya kutaka kukuangamiza wewe, hawakugusa familia yako kabisa. Ilikuwa wanakulenga wewe tu.
Ni mimi tu. Familia niliambia baada ya ile taarifa, kwa kuwa barua nilikuwa nayo, niliwapa wakaisoma. Kwa hiyo siku ikaendelea, siku haijui kuchelewa.
Ndio.
Saa 1, saa 6 mchana, saa 9 alasiri, saa 10 jioni, saa 11, saa 12, yamebaki masaa mawili tu. Saa 1 usiku inafika. Naona watu wenye mavazi ya ajabu ajabu wamebakiza macho, wanaanza kuizunguka nyumba yangu. Kumbe wakati walikuwa wanafanya hivyo, walikuwa wanasubiri bosi. Walikuwa wanasubiri watu wawili ambao walikuwa na silaha bunduki. Hao waliokuwa wametangulia kuja walikuwa wana mapanga, lakini walikuwa wamesha visti na kuhakikisha kwamba mimi sijaondoka, nipo. Kwa hiyo wakawa wanawasiliana kwamba jamani, jamaa yupo, muwahi. Wakati wanafanya hivyo, mimi nikahisi hawa ndio wauaji niliokuwa nimeambiwa na yule bwana. Kwa hiyo akili ikafunguka kwa haraka na nguvu ikaja kwa haraka. Nikasikia ubongo unaniambia, mwambie mke wako kama ana gauni linaloweza kufiti akupe uvae haraka uondoke. Nikamuuliza mke wangu, naona hawa watu sio wa kawaida, labda ndio wale watu nilioambiwa. Mama, una gauni lolote hapa ambalo naweza nikavaa likafiti? Akasema lipo. Nikavaa gauni haraka haraka, nikavaa viatu vya kike haraka haraka, nikaweka matiti ya bandia na brezia ya bandia. Nikamwambia nifunge kitambaa, akanifunga kitambaa haraka haraka. Nikamwambia nipatie kikapu unachoendeaga sokoni, uweke na chupa itokelezee ili nipite kwa hao watu wahisi kwamba ni mwanamke tu anaenda sokoni. Kwa saa 1 sasa, wakati nafanya hilo tukio saa 1:15 sasa.
Muda huo ikiwa ni majira ya saa 1 jioni.
Namaliza kuvaa tuseme saa 1:20. Akanipa na viatu vya mchuchumilio. Nilitoka na wauaji wangu wako kama hatua 10 kutoka kwenye mlango wa nyumba yangu. Nikawasalimia, hamjambo? Wakaitikia hatujambo. Nikapita. Nilipopita, nilipoondoka pale, nilikimbia kwenda kwa familia ya mchungaji Pastor Makunja. Nilikuwa naanguka mara kadhaa nikiwa nimevua viatu vya mchuchumilio. Nilianguka mara kadhaa, mara nyingi nikianguka naamka nasema Yesu niokoe, Yesu niokoe moyoni. Baadaye saa 2 kamili nikawa nimefika kwa nyumba ya Pastor Makunja.
Nikaingia pale sebulenini, nikakuta wanakula, nikapita tu moja kwa moja, nikaelekea kwenye chumba cha mchungaji anacholala na mke wake, nikaingia mle, nikafunga mlango, nikaona haitoshi, nikaingia kwenye uvungu, nikatulia humo. Pastor anasema, mbona tunaona mtu amepita hapa? Tunaona mbona si ni Kilulu? Ni mwanamke samani. Wanaingia mle, wanachumbani, wanakuta hamna mtu, wanapiga tochi uvunguni, wananigundua ni mimi. Ndio nikatoka mle nikajisalimisha, nikawaeleza yaliyonisibu kule nyumbani kwangu. Lakini wakati ninawaeleza wakasikia milindimo ya bunduki na milio kutoka kwenye familia yangu. Basi pastor akaniambia, tulia, tayari tukio linaendelea. Tunaona kule nyumbani kwako bunduki zinalia. Baadaye wale wauaji wangu waliingia mle, wakamuuliza mke wangu yuko wapi Kilulu? Sipo. Wanaangalia uvunguni hamna, kwenye kabati hamna, wanaangusha sipo, wakawapiga mapanga ya ubapa na risasi za juu, wakaniacha. Wakaondoka.
Hawakumdhuru mtu yoyote
Hawakumdhuru mtu yoyote kwa sababu wanatafuta mimi. Basi mimi kwa kifupi nikaondoka, nikakimbia. Nikaenda Mwanza, nikakaa mwezi mmoja, nikaondoka Dar es Salaam, nikakaa miaka 6.
Wakati huo tukio linatokea ilikuwa ni eneo gani?
Inaitwa ni Bariadi Sima.
Bariadi Sima ndio wakati eneo tukio linatokea.
Mtaa wa Malamu wa Butiama.
Ndio.
Basi baada ya nilikaa Dar es Salaam kule miaka 6. Baadaye nikawa napata habari wale watu waliokuja kukudhuru walienda kuiba mahali fulani wakakufa wawili, walienda mahali fulani kufanya tukio wakafa watatu, walienda kufanya mahali fulani wakafa kadhaa. Baadaye nikaambiwa lile kundi lililokuja kukufanyia mabaya wote wamekwisha kufa. Lakini wakiwa wanaenda kwenye matukio ya uhalifu, Mungu aliwaacha kule wakapata madhara wakafa. Baada ya miaka 6 nikarudi. Niliporudi nilikuwa na hamu ya kwenda kumshukuru yule mtu aliyenisaidia nisiuawe, aliyenipa barua na tarehe na saa ya kifo changu. Basi nilimchukua mke wangu usiku nikiwa na pesa, maana kule Dar es Salaam nilikuwa naendesha magari, nikiwa na pesa ya kwenda kumshukuru kama 200,000. Nilifika pale nyumbani kwake akanipokea, nikamwambia naomba nikuone, tuko na mke wangu, tukamtoa faraga, nikamwambia bwana, nimekuja kukushukuru, singekuwa wewe ningelikuwa nimeuawa, wewe ndio ulinisaidia ukaniambia tarehe na muda wa kufa kwangu. Akasema mimi? Mimi Kilulu? Nasema si wewe kabisa ulikuja, wewe kabisa ulikuja na barua hii ulinipa. Yule mtu nilipomwambia hivyo alihamaki, halafu akamuita mke wake. Akamwambia mama fulani, hebu njoo. Mke wake akaja. Sasa tulikuwa watatu, tumekuwa wanne, yeye na mke wake, mimi na mke wangu. Namwambia mama fulani, unakumbuka tarehe fulani? Unaikumbuka tarehe 2 mwezi wa 4 2022? Naikumbuka. Mimi na wewe tulikuwa wapi? Akasema mimi na wewe tulikuwa Mbeya kwenye maziko ya mama yangu.
Na mtazamaji na msikilizaji wa In the World Channel Tanzania, hivi ndivyo ambavyo Mungu anatenda kazi ndani ya maisha ya watu ambao wanamtumikia yeye. Unaweza ikawa ni swali lako, je, kama si huyu ambaye ameleta hii barua kwa mchungaji Peter Kilulu, basi huenda akawa ni nani? Nikukumbushe tu ya kwamba usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare, lakini hali kadhalika eka ujumbe wako namna gani ambavyo Mungu ametenda kazi katika maisha yako, lakini pia ushauri pia unakaribishwa. Hivi ndivyo ambavyo tunaendelea na kipindi cha My Steps ndani ya In the World Channel Tanzania. Mchungaji, tumekwisha kujua sasa kwamba yani kwa maelezo ya jinsi ilivyo, mtu ambaye ameleta barua nyumbani kwako mimi anajishangaa kwamba siku ambayo barua imeletwa, yani yeye hakuwepo eneo hilo ambalo maana mazingira ya Hakuwepo Simiyu, alikuwepo eneo jingine Mbeya.
Hakuwa Simiyu.
Kwa hiyo nini ambacho kilifuata mara baada ya kumueleza hicho kitu?
Baada ya kumweleza hicho kitu akahamaki na akashangaa. Ndo nikagundua kwamba katika Biblia Mungu amesema kwamba mtu akimtegemea Mungu, Mungu atatuma malaika zake watamlinda na kumuokoa na mabaya yote. Ndipo akili yangu ikafunguka kwa haraka, Yule mtu anasema mimi sikuwepo takribani siku 5 nyuma. Sikuwepo, tulienda Mbeya kwenye mazishi ya mama mkwe wangu. Na kama tarehe 2 ndio ilikuwa siku ya mazishi, ina maana walifika Mbeya kabla ya siku 2-3 ili kuandaa hayo mazishi. Kwa hiyo hata siku ile nikipewa barua hakuwa yeye. Ndio akili yangu ikafunguka kwa haraka, nikagundua ni malaika aliyekuja kuniokoa, aliyevaa sura ya mwanadamu ili kuniokoa katika hatari ile. Na ile barua iliandikwa na malaika. Kwa kuwa malaika husikia mazungumzo ya watu wote, walinionea huruma kwa sababu mimi sikuwa nimefanya jambo lolote baya, lakini mimi nilikuwa ninawasaidia wananchi wangu ili tuenende katika haki na ukweli. Basi nikaona ya kwamba Mungu ameniokoa. Ndio nikamuaga, nikamwambia Bwana asante, basi ngoja nimtafute yule mtu aliyekuja kuniokoa. Lakini nikiwa na maana tu ya kwamba niondoke niende kanisani nimshukuru Mungu kwa namna ya pekee alivyoweza kuniokoa. Kwa hiyo mimi nilimuona malaika wa Mungu bila kujua, na ndipo nilitambua kwamba yule hakuwa mtu, alikuwa ni malaika wa Mungu aliyekuja kuniokoa. Zile pesa nikazipeleka kanisani, nikazitoa sadaka ya shukrani kwa ajili ya kuniokoa maisha yangu. Kwa ndugu mtangazaji, mimi Mungu alinifanyia hilo na nimelishuhudia katika maisha yangu. Na baada ya hapo nilirudi nikaanza kuishi pale Bariadi, nikaajiriwa na kampuni moja ya Chesano ambayo mwajiri wake ni Mr. Peter Baini. Ghafla siku moja tukiwa pale kazini pale nilikuwa nauza mbao, akaja mmoja wa wale waliokuwa wanachama wa wale waliokuja kuniua. Akaja akaniambia, Kilulu usiogope, maana nilikuwa namfahamu kazi anayofanya, ni mmoja wa wale watu wabaya wanaolipwa pesa na kufanya mambo mabaya. Akaniambia, bwana usihofu, nimekuja kukushukuru kwamba Mungu wako unayemwabudu ni Mungu wa kweli. Nimekuja kukutia moyo kwamba ukae Bariadi, hakuna mtu atakayekuua, hakuna mtu atakayekushambulia, hakuna mtu atakayekudhuru, kwa sababu tumehakikisha wewe ni mwenye haki. Maana hakuna siku tuliyotumwa kwenda kufanya jambo tukashindwa kufaulu, lakini wewe tulishindwa, hatukukuona siku ile. Na kumbe yule mwanamke aliyetusalimia kumbe ndo ulikuwa wewe unatoka. Sisi tulijua ni mwanamke tu anaenda sokoni, kumbe ni Mungu alikutoa kwa njia ya mavazi ya kike. Kwa hiyo akajitambulisha yule mtu. Tajiri yangu aliogopa sana, akanisihi labda niondoke Bariadi. Yule mtu akanisihi usiondoke, hakuna mtu atakayekufanyia jambo lolote baya. Na kwa kweli mtangazaji, kutoka mwaka 2000 niondoka 2004, kutoka mwaka 2011 nimekuwa nikiishi Bariadi mpaka leo, niko salama salamini, ninafanya kazi ya Mungu. Jina la Mungu litukuzwe.
Amina. Tunaambiwa ya kwamba malaika wa Bwana hufanya kituo kwa wale wanaofanya nini? Wanaomtumikia. Basi hivi ndivyo ambavyo mchungaji na mwinjilisti Peter Kilulu ameweza kutoa kile ambacho Mungu ametenda katika maisha yake. Msikilizaji na mtazamaji wa In the World Channel Tanzania na mfuatiliaji wa kipindi hiki cha My Steps, huenda ni dhahiri kabisa kuna mahali ambapo na wewe ulipitia changamoto kama ambayo ilimkuta mchungaji, na huenda ulishindwa ufanye nini, au labda kuna namna ambavyo Mungu alikutoa mahali hapo ambapo ulipitia. Lakini vile vile huenda kuna changamoto ambayo inakukumba katika maisha yako na hujui namna gani ambavyo unaweza ukachomoka hapo. Nikualike tu na kukwambia kwamba Mungu ambaye alimwokoa mchungaji Peter Kilulu katika tukio zima la mauaji yake ndiye anaweza kuokoa wewe katika tukio ambalo unakutana nalo masaa haya hapa. Na mchungaji, basi nini wito wako kwa mtu ambaye anakutazama masaa haya ili aweze kupata moyo na kujua kana kwamba hakika yuko Mungu ambaye nikimtumikia kama ambavyo wewe ulifanya anaweza akachomoka katika hali ambayo anaipitia?
Mimi wasikilizaji wangu na watazamaji, napenda tu kuwaomba na kuwasihi. Mungu tunayemwabudu ni Mungu anayesikia. Tuwe na hakika kwamba kile tunachomuomba ndicho atatutendea. Wengine wanaomba Mungu lakini wana wasiwasi. Wakati mwingine ana hirizi, tegemea hirizi yake. Wakati mwingine ana mashaka, hana imani iliyo thabiti kwa Mwenyezi Mungu. Nataka niwaambie watazamaji na wasikilizaji wetu kwamba Mungu wetu tunayemwabudu yuko karibu.
Yeye anasema mbinguni ni kiti chake cha enzi na duniani na ni mahali pake pa kuweka miguu yake. Sasa ndugu mtangazaji, hapo kwenye miguu yako si ni karibu tu hapa?
Kweli.
Kwa hiyo Mungu yuko karibu na sisi. Tutengeneze imani zetu, tumwamini Mungu wetu, yeye atatuokoa.
Amina.
Hamaanishi ya kwamba Mungu anapotuokoa maisha yetu hayatakuwa na ukomo. Ni kweli tutakufa, lakini tutakufa chini ya mapenzi yake. Kwa hiyo tuendelee kumtegemea Mungu katika shughuli zetu zote, tumshirikishe Mungu katika mema na katika magumu. Mungu yuko pamoja nasi.
Amina. Na Pastor, Mungu azidi kukubariki kwa kazi ambayo unaendelea kuifanya. Na kwa kusema hivyo basi tungepata ombi kwa ajili ya anayetufuatilia, lakini kwa ajili ya kubariki kazi ambayo inaendelea kutoa Mungu.
Amina. Tuombe. Baba yetu mtakatifu na Mungu wa mbinguni, tukiwa katika studio hii, watu wako na watazamaji wameshuhudia jinsi ambavyo uliokoa maisha yangu. Ninaelewa hata leo Yesu naendelea kuokoa maisha ya walio wengi wanaosafiri katika meli, ndege, vyombo vya chini, baiskeli, pikipiki na magari. Umekuwa ukiokoa maisha yetu. Lakini katika afya zetu hata wakati mwingine tumekumbwa na maradhi, wewe Baba umetuokoa. Katika changamoto zote za dunia, Mungu umeshirikiana pamoja nasi kutufanya tuwepo salama. Ninaomba Mungu wangu uweze kubariki wasikilizaji na watazamaji wetu. Lakini bariki taifa letu la Tanzania, viongozi wake pamoja na wananchi wake. Tuendelee kuishi kwa kutegemea uwepo wa Mwenyezi Mungu ambaye yeye huwaokoa na kuwasaidia watu wa aina zote. Tunapokuwa Baba hapa duniani, tufundishe kutegemea wewe na ili jina lako litukuzwe katika maisha yetu. Tubariki sasa na hata katika maisha yanayokuja mbele yetu. Katika jina lake Yesu ninaomba, amina.
Amina. Na mtazamaji na msikilizaji wa In the World Channel Tanzania, hivi ndivyo ambavyo tumefikia tamati katika kipindi hiki cha My Steps, kipindi ambacho kinakupa fursa ya wewe kuweza kumshuhudia Mungu mahali popote ambapo ametenda jambo katika maisha yako. Shukrani, hadi wakati mwingine. Mimi ni Mary Mgao na Bwana azidi kukubariki.